Huduma. Yako mambo mengi ya kufahamu na kuzingatia, lakini leo nitaongea machache tu, mambo ya kuzingatia. Mojawapo, huduma yoyote unayoitoa ni utumishi kwa Mungu, ni utumishi kwa Mungu. Ukichukua kwamba ni utumishi kwa Mungu, utatumikia bila manung'uniko, utaitoa bila kutaka kupata chochote, utawajali wale unaowatumikia kwa sababu utaona kama vile unamtumikia Mungu. Lakini pia zingatia kwamba kumtumikia Mungu ni kuwatumikia watu wanaohitaji huduma yako. Kwa sio mpaka wewe ukae madhabahuni kama sisi wote baba mchungaji tunakaa madhabahuni tunawahubiria watu, no. Wewe pale ulipo unamtumikia Mungu, unawatumikia watu wanaohitaji huduma yako. Hiyo ulionayo, hilo eneo ulionalo, tayari wewe ni mtumishi wa Mungu mahali hapo. Sawa jamani? Yes. Lakini pia huwezi ukawa mtu mkuu kama hujawahi kutumikia kwanza. Tumesikia wakina mama hapa wakituambia leo hii wanatutangazia ukuu, tunasikia vyeo walivyonavyo, vyeo walivyopitia, ngazi mbalimbali walizopata za uongozi, lakini waliwarithia walikotoka, walitumika kwanza, walitumikia wengine kwanza, ndio wakawa watu wakuu. Kwa hiyo na sisi ili tuwe wakuu, tuzingatie kutumikia kwa kujitoa, kama anavyosema tujitoe. Kwa hiyo hakuna ukuu unaopatikana bila kuwa chini at some point, katika wakati fulani. Kwa hiyo lazima utaanzia chini kwanza ili uweze kufika juu. Lakini pia huduma yenye matokeo mazuri kwako na kwa unayemhudumia ni ile unayoitoa bila kutegemea malipo. Ukiwa tu umetanguliza fedha mbele, hiyo huduma haina matokeo. Huduma ambayo watu wataitambua na wataipigia makofi kama tunavyopigia makofi mama zetu hapa, ni zile ambazo ulizitoa bila kutarajia malipo yoyote. Ni jambo la kuzingatia sana. Kwa hiyo sasa hivi dunia imebadilika, kwa sababu kila mtu anataka kila kiguswa tu tapata shilingi ngapi hapa. Huduma haithaminishi kwa pesa. Hakuna pesa itaweza kukulipa kipawa ulicho nacho ambacho Mungu amekupa, ila Mungu anaweza kukulipa zaidi hata ya fedha ambayo serikali inaweza kukulipa au watu wanaweza kukulipa. Kwa hiyo ukitumika kujitoa na bila kujali.